Leo hii ninakuletea kamandi 6 za Jeshi la Wananchi wa Tanzania pamoja na majukumu yake. Kama tunavyojua kwamba Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania JWTZ lilianzishwa Septemba 1 mwaka 1964 ikiwa na lengo la kulinda uhuru wa nchi na mipaka ya Tanzania, ambapo jukumu lake ni pamoja na kulinda katiba na uhuru wa Tanzania, ulinzi wa mipaka ya Tanzania, kushiriki katika shughuli za ulinzi wa amani kimataifa, kutoa misaada wakati wa maafa na kadhalika. Kwa ujumla, Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ ina kamandi zinazosimamia sehemu mbalimbali za jeshi hilo, ambalo kila kamandi ina viongozi wake wanaosimamia operesheni na maamuzi katika eneo husika. Na hizi ni kamandi za Jeshi la Wananchi wa Tanzania na majukumu yake. Kamandi ya kwanza ni kamandi ya makao makuu ya jeshi. Majukumu makubwa ya kamandi hii ni kushughulika na utawala na uendeshaji wa vikosi na shule zilizopo chini ya makao makuu ya jeshi. Lakini jukumu lingine ni kuhakikisha maelekezo yanayotolewa na makao makuu ya jeshi yanawafikia walengwa na yanatekelezwa. Jukumu lingine ni kusimamia mafunzo na utayari wa kivita. Lakini jukumu lingine ni kuhakikisha zana na vifaa vinakuwa katika hali nzuri kiutendaji. Kamandi ya pili ni kamandi ya jeshi la nchi kavu. Majukumu ya kamandi hii ni pamoja na kuandaa maafisa na askari wanaoshiriki katika ulinzi wa amani katika mataifa mengine. Jukumu lingine ni kulinda na kuimarisha usalama wa mipaka ya nchi kwa kushirikiana na kamandi ya anga na kamandi ya wanamaji. Jukumu lingine ni kukabiliana na maafa pindi yanapotokea na kutoa elimu kwa umma juu ya umuhimu wa ulinzi na usalama wa nchi na mipaka dhidi ya adui. Lakini jukumu lingine ni kusimamia shule za mafunzo ya kijeshi. Kamandi ya tatu ni kamandi ya jeshi la anga. Kamandi hii majukumu yake ni kutoa ulinzi wa anga kwa maeneo muhimu ya kitaifa, kisiasa, kiuchumi kwa wananchi. Jukumu lingine ni kutoa ulinzi wa anga kwa maeneo na vituo muhimu vya kijeshi. Jukumu lingine ni kutoa msaada wa kimapigano kwa operesheni za majeshi ya nchi kavu na wanamaji. Jukumu lingine ni kutoa msaada kwa mamlaka za kiraia hasa nyakati za maafa ya kitaifa na kusindikiza ndege za viongozi na kukusanya taarifa za kiusalama. Jukumu lingine ni kushiriki katika operesheni za kulinda amani za Umoja wa Mataifa. Kamandi ya nne ni kamandi ya jeshi la wanamaji. Kamandi hii majukumu yake ni kuhakikisha mipaka yote katika bahari, maziwa na mito mikubwa inakuwa salama wakati wote. Jukumu lingine ni kuwapa ulinzi wa kutosha wananchi wanaoishi kwa kujishughulisha na uvuvi baharini, maziwa na mito mikubwa. Kamandi ya tano ni Jeshi la Kujenga Taifa, yani JKT. Majukumu yake ni malezi ya vijana, kuwapa vijana mbinu za kijeshi wawe jeshi la akiba, kuwaandaa vijana watakaofaa kujiunga na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Lakini jukumu lingine ni kuandaa vijana kusaidia katika majanga mbalimbali, mfano mafuriko, moto na ajali mbalimbali. Na jukumu la mwisho ni kuandaa vijana katika uzalishaji mali. Kamandi ya sita ni kamandi ya jeshi la akiba. Jeshi hili liliundwa kwa lengo la kuandaa nguvu ya akiba kwa ajili ya kusaidiana na jeshi la kudumu, yaani JWTZ, na vyombo vingine vya usalama katika kudumisha ulinzi na usalama wa nchi. Na hizo basi ndo kamandi sita muhimu za JWTZ au Jeshi la Wananchi wa Tanzania pamoja na majukumu yake. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii kwa ajili ya kuendelea kupata habari na makala mbalimbali zitakazokujia kila mara.